Ya dunia iliyokuwa bado ndani yetu, kuanzia sasa hivi tunasimamisha hekima yako iliyo ya namna nyingi ndani ya moyo wa kila mtakatifu mahali hapa. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kuanzia sasa hivi mahali popote ambapo nilikuwa nashindwa, sitashindwa tena, kwa kuwa hekima yako sasa inatawala ndani yangu. Nalibariki jina lako. Yale ambayo nilikuwa nashindwa kuyainua, kuanzia sasa sitashindwa tena, kwa damu ya Mungu mwenyewe. Maskini, ufukara, magonjwa yaliyokuwa yakinifuatilia kwa sababu ya kukosa hekima yangu, kuanzia sasa hatanifuatilia tena, kwa damu ya Mungu mwenyewe. Naomba pia unisamehe kwa kuwa nilikuwa bado sipendi toba kamili. Naomba unisamehe kwa kuwa nilikuwa naiogopa, nilikuwa najihesabia haki ya kwamba sina sababu ya kuinua toba. Kuanzia sasa hivi naipenda toba. Muunganiko wowote nilionao na dunia na ukata sasa hivi, mkataba wowote ambao bado ninao na dunia na ukata na ufuta sasa hivi kwa damu ya Mungu mwenyewe. Nainua siku saba za hekima ya Mungu kuanzia sasa hivi kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Nainua siku saba za hekima hii kila mahali, kwenye bahari, mito na maziwa. Nainua siku saba za hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi kwenye familia, kwenye agano, kwenye biashara, kwenye kazi na maisha yangu yote. Kuanzia sasa hivi, akili ya Mungu iliyoko ndani yangu ijae hekima ya Mungu, moyo wangu ujae hekima ya Mungu, nafsi yangu, roho yangu ijae hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi, kuanzia utosini hadi uhai wa mguu ijae hekima ya Mungu. Hata ufahamu wangu, kumbukumbu zangu, moyo wangu ujae hekima yako. Kila ninachonena na matunda yote au yafunuliwe na hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. Kila aina ya mchawi ambao ulikuwa bado ndani yangu uchomolewe, ewe hekima ya Mungu. Nalibariki jina lako kwa ushindi wa ajabu ambao kuanzia sasa hivi utaonekana kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunaomba tusamehe Mungu kwa kuwa wengi walikuwa hawataki kuzunguka na watakatifu ambao wako juu ya nchi. Tunaomba rehema kwa ajili ya hayo yote ambayo ilikuwa inatokana na kushindwa kufahamu yale ambayo uliyakusudia tangu mwanzo. Kuanzia sasa hivi kusudi lako limesimama na makusudi mabaya yaangamizwe milele na milele kwa damu ya Mungu. Imekuwa hivyo. Yes. Sema Mungu Baba, hekima hii imesimama kwa damu ya Mungu mwenyewe. Kuanzia sasa hivi sitazungumza hekima ya dunia, ya ulimwengu, ya ukoo, ya kabila, ya lugha, ya jamaa. Ndani yangu maisha nitazungumza hekima yako, na kila ninachotamka kwa utukufu wa Mungu lazima kitokee kwa damu ya Mungu. Imekuwa. Hakuna naye ya utajiri tena. Hakuna naye ya utajiri tena. Hakuna naye ya utajiri tena. Mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Ni Bwana unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe. Utukuzwe, uhimidiwe, usifiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tunasikia kushangilia kwa hekima hii iliyotoka kwa damu yako. Imekuwa kubwa, imekuwa kubwa. Binti kutoka Malawi, karibu. Karibu na Joshua. Njoo.
Shika neno lipe maneno makubwa.
Nenda neno.
Kwa jina naitwa Joshua Mafanikio Elia.
Mungu kwa ajili ya kupata neema ya kipekee kusimama mahali pa Mungu aliyetuma wote kwa magoti mbele ya Mpaka Mafuta na mbele yako. Kwangu ni furaha kubwa kwa ajili ya kusimama mahali hapa na ibada ya siku ya tano,
Simameni kabisa hapo katikati hapo.
na kwa ibada ya siku ya tano iliyofanyika mahali hapa, kwa kweli nilikuwa nimebeba mizigo, lakini Mungu ameniona na wewe ni shahidi, tulishangilia pamoja. Cha kumshukuru Mungu ni moyo ambao nimepokea wa Baba mwenyewe. Niliwahi kupokea kipindi cha msingi, lakini sasa hivi nimeupokea full impact. Kwa nina hakika ya kuzaa matunda na kufanikiwa kila eneo, na utasikia ushuhuda majira ikifika.
Sawa, imefika, imeshafika majira.
Jambo lingine ni kwamba nimepata kibali kwa Baba ya kwamba kwenye lile taifa lazima Kiswahili kisikike redioni. Kwa ni kazi mojawapo ambayo lazima ifanikiwe sasa hivi na inaenda kufanyika kwa sababu Mungu mwenyewe amekubali.
Mtafsiri kidogo. Utaongea Kiswahili au Kiingereza? Kiswahili, English atakutafsiria. Mpe mic nani na kuhani baadaye mtafsiri.
Presence. Because when time I was coming here, I had clashes. Since it was Friday, the 1 week ago. I can say, yes, 1 week ago. I had so many clashes of Malawi, how Malawi is, we are leading because of some members and also the Kowanis. But when I came here, after a few days, maybe I can say the some of yesterday and 2 days ago, it touched me a lot. And I said, one Joshua, Joshua, me, I'm really touched. And I could make a offering there, said that God forgive me, because whatever it was happening in Malawi because of me, I was also the one who caused the problem. May God Almighty have mercy on me. And I thank really God because I'm really changed. I'm not holiness you knew maybe Malawi. Say holiness, holiness was the number one in victim, but now I'm really number one in God. I thank you also, Baba. May God bless you abundantly, and also your family.
Be blessed, be blessed, be blessed, be blessed.
The time I was in Malawi again, I could plan myself, said, whenever I'm going to step at Baba Mpaka Mafuta's place, everything which I'm planning, I'll do it. So also, Baba, the time you gave me that cup, it was really wonderful cup. And also my husband too, I'm going to give that that I've taken the cup of Baba Mpaka Mafuta, and whatever I'm going to do in my family, may God bless us abundantly.
Be blessed.
This place is a holy place. And we never knew that this place is the real place of God. And it's really my testimony. Whenever I'll be in Malawi, I'm the secretary there. I know that God have a purpose on me. And by coming here, it's not my pleasure, but it's really God's will. I thank you, Almighty God. Bless you all. May God bless everyone who is here.
Chukua mic, chukua mic, chukua mic. Mpe mic. Wewe uliyeko karibu yangu sio wewe mwenyewe. Mungu awabariki. Asante. Sasa baada ya Tulipe nauli. Kiasi chochote tutakachopata kutoka kwa Mungu.